Wadau wa sekta ya elimu wanaitaka serikali kutoa rasilimali za kutosha kufanikisha mfumo wa elimu ya umilisi, huku kundi la kwanza la wanafunzi likitarajiwa kujiunga na vyuo vikuu mwaka 2029. Mwalimu mkuu wa shule ya Bright International, Dan Odongo, amewahimiza viongozi wa kisiasa kuunga mkono mfumo huo kuhakikisha unatekelezwa kikamilifu kuambatana na mapendekezo ya jopo la rais kuhusu mageuzi ya elimu humu nchini. Odongo alisema ufanisi wa mfumo huo unategemea rasilimali za kutosha, uwajibikaji na kupatia kipaumbele maslahi ya vijana.
Kenyan government is doing quite a lot, and some of the changes, including the CBE sort of education, it was just trying to align itself with the reality. What I request the stakeholders in the Kenyan government is to have the political goodwill to implement what we have, because what we have on papers, ladies and gentlemen of the press, dear parents and everyone who is listening, they are very, very, very good. We need to talk to our leaders to embrace, because if systems can work in other countries, like now we follow the British National Curriculum, what makes it tick? It's about accountability. It's about putting resources where it's supposed to be.